Tukia nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama mahali popote ulipo. Niko na ndugu yangu Kimotho, good morning.
Good morning.
Yes. Tuko hapa kwenye studio mtazamaji, na kabla hatujaenda sana ama kabla Kimotho awasalimie, sisi huanza na neno.
Yeah.
Na neno la siku ya leo linatoka kwenye kitabu cha Psalms. Psalms 8, 3 and 4. In the book of Psalms 8, 3 and 4. And today is a new month. Ninasahau sana kusema happy new month. Kitabu cha Psalms kinasema hivi: when I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have set in place, what is mankind that you are mindful of them, human beings that you care for them? Hilo ni swali. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have set in place, what is mankind that you are mindful for them, human beings that you care for them? That's a question. Ni kama ni swali ambalo Psalmist anauliza, ama ni kama sisi tunapaswa kujiuliza. Unapoangalia mbingu, unaangalia mbingu, unaangalia kazi ya vidole za Mungu, moon and the stars. You take time, toka nje, angalia. You know, sometimes you go to a city, unaangalia city kwa maybe kwa mitandao ama kwa picha, unaangalia city vile imetengenezwa, then unakuja unaangalia kitu inaitwa mambo, yani maajabu yale watu wametengeneza. Unapata watu kuna water, zile maji imetengenezwa, you know, the beauty.
Yeah.
Unaangalia mpaka kuna time nilikuwa ninaangalia kitu kama meli, hizi cruise ship, ile kitu imepambwa Kimotho, ni hoteli ambayo inabeba thousands of people na ni meli. Ukiangalia ile imepambwa na huyo ni binadamu, then unakuja sasa angalia Mungu usiku. Utoke uangalie tu nje stars, uangalie zile birds, ndege wanaoruka kucheza cheza. By the way, let me tell you Kimotho, there are some things that should not be worrying human being wakati utajiweka kwa level hiyo. Things like clothes and food. You should always be thanking God that he has provided. In fact, he's supposed to be providing. The reason why I'm saying this, birds wa angani na samaki wa majini anawapea chakula, na mimi mwenye ni mtu special aliniumba vispecially. So ndio psalmist anasema kama ukiangalia hizo vitu zote, ni nini wewe inaweza kuwa ikikushtua? Yaani Mungu wako, yani dadi ndio hizi vitu zote mazeni za budangu. Sijui unapata oka confidence, the stars, the moon, the sun ni za baba yangu.
Yes.
Sijui kwa nini tuna saa ingine tunakuwaga na wasiwasi. Na huu baba yetu ametupea nafasi ya urithi wa vitu zake. Na let me tell you, urithi wa vitu zake ni kama hizo akili zenye ninakwambia za kitu kama hiyo cruise ship. Hiyo ni urithi wa akili zake.
Yes.
Mungu amekupea akili. Tengeneza. Hiyo ndio utajiri ambayo tuko nayo. Amekupea akili, what can you do?
Yes.
Ni kama vile tuko hapa Mispa TV, Apostle Jesse Karanja, this great man, ametupea nafasi Kimotho, tujijenge.
Yes.
Tuko hapa kwa studio, we are talking. I think hapa nikipata kazi ya MC through this channel, aisaidie Apostle. Yeye alinipea platform na hajanizuia kujimarket. Unanipata? That is the way God ametupatia.
Yes.
Ametupea akili, ametupea kila kitu.
Yeah.
Yaani alafu anakuonyesha, angalia mimi hata mimi ni creative, nimeunda stars. You cool. What can you do using your akili?
Yeah, it is nini, unajua kitabu ya Psalms inanifurahisha sana kwa sababu yule ambaye aliandika alikuwa mfalme.
Yeah.
So you can see the humbleness in him. Kwa sababu anatoka pale anajaribu kutuonesha yale mambo mengine yote ni Mungu ambaye aliweza kuumba. In fact hata sisi Kulingana na ile statement ambayo kwanza iko pale ya mwisho ambayo inasema, "What is mankind that you are mindful of them, a human beings that you care for them?"
Yes.
So unaona kuna mindful na caring.
Yes.
So God cares for us, you are always in his mind.
Caring. Mind.
So ukiangalia sasa hii it is one of the best thing kwa sababu kuna ile humbleness ambayo ako nayo despite yeye kuwa na kila kitu. So ni watu wangapi wanakuwa na vitu, then what do they do?
Do they do with them?
Yeah, sasa hii inatuonyesha hata akiwa na hayo yote bado ana recognize Mungu na ako na ile humbleness.
Ana recognize. Thank you very much. Na tukiwa hapo hapo tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie haya mambo matatu: atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tunakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika.
Yeah.
Tuende kwenye magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Niko na gazeti la Standard.
Na kimepewa kipaumbele SHA scandal.
Mm.
SHA scandal.
Mm.
Kuna suspended facilities ama there are few several suspended facility zimesuspendiwa kuoperate across 13 counties.
Okay.
We have Kakamega, we have Homa Bay, we have Vihiga, Kisumu, Wajir, Busia, Bungoma, Nairobi, Kiambu, Mandera, Kilifi, Nakuru and Kajiado.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Hizi hospitali zimefungwa, there are 31 hospitals ambazo zimefungwa na zinaangachunguzwa kwa sababu Mheshimiwa Duale ambaye ni waziri wa afya anasema we will pursue all fraudulent actors to the full extent of the law, including criminal prosecution and full restitution of illegally obtained funds.
Mm. Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Inasemekana ya kwamba
Mm.
kuna watu pale kwa mahospitali, I don't know kama ni madaktari ama ni other staffs, kumekuwa na questions ama kumekuwa na fake out patient.
Mm. Mm. Mm.
Okay, kuna scams, vitu zenye wanafanya ni wana run elaborate decision schemes involving double billing.
Mm. Okay.
Unaenda hospitali, umelazwa hospitali, bili yako ni shilingi 10,000, but wanaweka 20,000.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Fake outpatient claims, a forced and ghost admission.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona, kuna mtu amelala lakini ni mtu gushi, hayupo, ni ghost, as well as pre-authorization code abuses.
Mm. Mhm. Hayuko. Mm. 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 Okay.
So ni vile unaenda pale kwa hospitali, kuna watu wanatritiwa lakini pesa inawekwa pale kwa NHIF.
Mm.
I don't know how they are benefiting from this, ama vile karabati gani inachezwa hadi wanapata hizi pesa, but you see even SHA ni taxpayer money.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
So asanti sana Mheshimiwa Duale kwa sababu ya kuchimbua hivi.
Mm.
Unajua lazima tukue na hygiene in some places, institution, not in some places, in all places.
Mm. Mm.
Institution like hospital, pale penye pana insurance, pesa ya mwananchi inakuliwa sana.
Mm. Yes. Mm.
But we also pray that when you recover all this, Mheshimiwa Duale, wakati una recover all this, and that is a plus, because akipata hivi it's a plus, but I'm still wondering kama hizi hospitali zikifungwa, people are not accessing the facilities, kama imedhuru mwananchi na si ameiba.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
But we also say, okay, anyway, they are wise, we believe they are wise people, they know the reason why they've done that.
Yeah.
Lakini kama inaweza enda hivi, Mheshimiwa Duale, kama inaweza enda hivi, hao watu washikwe na wafanyiwe hiyo prosecution, na kwa ministry zote mambo ziende zikichambuliwa.
Mm.
And if it is possible, kama kuna watu wanaweza kuwa wakiinvestigate mawaziri pia hao hawawaangalie, because hygiene itoke pale juu ikuje ikifika chini, because pana hiyo wasiwasi ya samaki inaoza kuanzia kwa kichwa.
Yeah. Mm. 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 Mm.
So because what is affecting our nation ni corruption na looting, wizi bila kazi.
Yeah. Yes. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ndio ina affect our nation. Kwanzia huko juu tunakuwa tuna wasiwasi tu na mambo vile inaendelea, mikopo ile inakopwa huko nje tu, kuna wasiwasi mingi.
Mm. Mm. Mm.
Ikikuja isafishwe vizuri.
Mm-hmm.
Somebody was saying, I met a friend of mine called Jambi from United States of America.
Mm.
She is a citizen there, but also a citizen here in Kenya.
Okay. Mm.
She stayed in US for 33 years.
Okay.
So yeye ana nyumba kwake huko. She went there when she was a young girl.
Okay.
She was saying, if we only knew our country Kenya, how our country Kenya is, if we only knew how many people in America wanaweza kuja kutafuta citizenship hapa in our country, tungeicheza na our country.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
We have a very good country.
Mm-hmm.
Tuko na nchi nzuri sana, lakini imeharibika na corruption.
Mm. Mm. Yeah, it is a good thing that the CS for Health anafanya hivyo.
Yes.
But unajua tena saa zingine tukifunga facility kuna some of the people ambao wanakuwa affected na hawakuhusika, wale waajiri wengine, some of the nurses, kwa sababu si hao wako kwa system na mambo yale mengine. So wanafaa pia wa grill the administrators of the hospitals. Hao ndio wanafaa wakuwe grilled, but the other operation inafaa iendelee because unajua hizo hospitali saizi najua ziko na patients ambao wako pale, so wakiamua kufunga inamaanisha hao patients itabidi tena watafute medical services elsewhere.
Sure. Yeah.
Unajua pia bado ni gharama ambayo iko pale, so it is a good thing, yeah, but pia wale ambao wanahusika hasa hao ndio wanafaa kuwa arrested na kuwa prosecuted, kwa sababu unajua ukifunga facility na haujafanya, hujatake action, unaona bado ile disease bado itakuwa pale.
Yeah. Kabisa.
Lakini wakati unadeal na yule mtu ambaye anahusika pale, kwa sababu kwa hizi hospitali kuna wale ambao wahusika wa SHA ambao wako kwa kila hospitali, so hao ndio wana feed that information. So we might find that there are other people being affected na kwa masuala ambao hawakuhusika nayo, ambao hawawezi kuyajua.
Yeah.
So it is a good thing we need also to see some people being arrested, being prosecuted, ndio hiyo issue ikuwe nini iko sawa, kwa sababu unajua health ni one of the sectors that is very major to our nation, so inafaa iangalie kwa uangalifu zaidi na pia waweze kusafisha not only now to some of these small hospitals, eh.
Sure.
Kuna zingine bado ni kubwa na hata kuna last time tulikuwa tumeona kuna investigation ilikuwa imeendelea wakati wa the old system ambayo ilikuwa inaitwa NHIF. So the same thing now should be done, ili kwa sababu unajua wakati watu wanaweka pesa extra ama wakati unaweka ghost, inamaanisha umenyima mtu mwingine that amount to aweze kushughulikia mahali pengine ambapo wako. So it is a good thing that is also doing to that area.
Yeah. Yes. Also the sad news ambayo iko page 6, but na headlines hapa.
Yeah.
I know in your gazeti also iko that short hawker succumbs to police bullet.
Yeah. Yes.
Yule hawker alifariki and it is sad.
Yeah.
He was a young man, na tunasema pole kwa familia ya mwenda zake.
Mm. Mm.
It was sad indeed wakati yule jamaa ni mdogo sana, alafu alipigwa risasi.
Mm. Mm. Yeah.
It was sad that even though we don't know what he told the policeman, but we still insist a policeman is a trained person.
Mm. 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 Yeah.
Na a policeman, unless wale wenye unasikia wameshoot depression and nini, and they are not allowed to do so, but unless kichwa yake si mzuri, the way he shot this guy na hakuwa na silaha yoyote, it doesn't matter ati una claim ati ulisikia ule mwingine amekuguza.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Yeah.
You saw this guy, he had hakuwa na anything.
Yeah. Mm-mm. Hakuwa na any weapon.
Alafu si ati ulishoot hivi, you looked at him because the video iko, you looked at him, he was moving.
Mm. Yeah, direct. Yeah. Mm. Yes.
Umenipata?
Mm.
Either alikutusi vile alikutusi.
Mm.
You are a policeman.
Yeah.
You are trained to use this arm.
Mm.
You know how much risk you are carrying.
Yeah. Mm.
Unajua ni nini umebeba.
Mm.
Unajua ni nini. You see, this is what I believe. Wanajua, you see, bunduki si hiki kitu. It is that bullet.
Mm. Yes.
Na ile kitu inaweza fanya.
Mm.
Ile risasi iko na chemicals, ndio unaonaga inalipuka.
Mm. Yeah.
So you know the damage it can cause.
Mm.
You don't use it just because somebody amekutusi ama mtu ameongea vibaya, because unajua uta end life yake.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi sio Mungu, lakini justice happen kwa huyo jamaa.
Yeah. Mm.
Yes.
It is the same story that I can see in Standard page 2. A grief as Boniface Kariuki dies from gunshot injuries after 12 days in ICU. The doctors did all their best because hapo anasema since his admission, Kariuki had undergone that is three major surgeries, including that is the third procedure on Friday to establish that is breathing and feeding process. So you can see now madaktari wa that is ambao walikuwa wanamshughulikia kule Kenyatta, they did all their best kwa sababu walikuwa wanajaribu kuweza kuokoa maisha yake. So na akarudi akasuccumb, and it is a very painful because ukiangalia now what happened, ni kitu ambayo ingekuwa resolved. Si kitu ambayo ati ilikuwa ni threatening. So na at the same time kuna mtu alisema ya kwamba guns, they don't have brains. Yeah, they don't. So inamaanisha ni wewe ambao unaihold, you are the one now ambao uko na hiyo brain ya kuweza that is kuitumia vizuri, ya kuweza kuangalia the circumstance of the situation. Na pia familia pia jana tuliona walikuwa wanalia because so far wako na bili ya 3.6 million Kenya shillings ambayo iko pale. So it is a very sad story that is to the family tunasema pole sana, and we pray that justice to be served. Yeah.
But you can imagine that it is one of your family member who has been shot, and it is something that you don't need to kushinda ukienda kutafuta DCI. It is seen, inaonekana. The video is there, the clip is there. Alafu manze, bill ni yenyu. It is sad.
Yeah, it is very sad.
Bill ni yenyu na ni bill kubwa.
Yeah.
So umeshutiwa na askari wa serikali mwenye analipwa na serikali, bunduki yenye umelipia tax, then ukapelekwa kwa hospitali ya serikali, umetritiwa na daktari wa serikali,
Yeah. Yes. Mm.
then ulipe the serikali pesa. You know, it is sad when you pay money because your child is dead with the same, sijui kama unaelewa, huyu mtu ni wa serikali because we believe, tunaamini polisi in fact tunaitoa ni serikali, hawa ndio serikali.
Yes. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
So umeshutiwa na mtu wa serikali na bunduki ya serikali, ukapelekwa kwa hospitali ya serikali, ukatibiwa na madaktari wa serikali, na ni serikali ambao unalipaga tax.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So wewe ndio unalipaga. It's like you have facilitated your death, and then you facilitate to pay the doctors, and you facilitate to bury yourself, bury your own.
Mm. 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 Mm.
It is sad. It is actually sad.
Yeah, it's very sad. Mm.
Yes.
And speaking still of the same issue, bado tunaona bado kuna another family ambao wanalia of one of their kin, where is anaitwa Ndiangui, yuko hapo.
Ndiangui.
Naona that is DCI waliweza kutoa their report na wakasema hata wao wanamtafuta, so mahali yako ende to the nearest police station, na inaaminika ya kwamba kuna watu ambao walikuja wakamuabduct, so the police wanasema si hao.
Ajitokeze.
So you can see kuna issues ambao zinaendelea because kama kuna other people ambao wanaendelea na abduction na sio polisi, it means that the issue of security bado iko bleached kidogo, because wanafaa pia watafuta the abductors na pia huyu kijana ambao hao pia wanamtafuta, so that we can end now to this solution na pia this end game ambayo iko pale, because ukiangalia maswala ambayo huyu kijana alikuwa nayo ni maswala ambayo aliweza kuweka kwa mtandao, ambayo alipost, na ukumbuke the same thing that hizi post zenye alipost is almost the same thing ambayo ilifanyika kwa ule kijana ambaye alikuwa anaitwa Albert Ojwang, kwa sababu hata yeye pia ni post aliweza kuipost pale. So something needs to be done, and it's actually sometimes frightening wakati unasikia statement now from the police wakisema si hao waliweza kuabduct mtu fulani. So you wonder now nani anafanya hizo abductions, and nothing has been said, and a statement needs to be also unleashed outside there ndio pia waweze kutake action kulingana na endelea.
But I also heard him saying that waliingia huko na wakafanya ati walienda wakamuingia, wakaingia kwake, Na tu wakaangalia wakafanya investigation, but si hao walimchukua. But there was a Subaru, eh?
Yeah.
Kuna Subaru ambayo ilitoka huko, but si hao walimchukua. Yeah, we are not understanding anyway.
Yeah.
Tutaambiwa don't divert. Naweza uliza tu asi divert kwa ajili hata story ya Ojwang ni kama ili divert kesi hatuoni tena.
Bado iko hapa, naona kwa standard page 6 ninaona bado wale, that is the OCS ambaye anaitwa Samson Talamu na pia another police officer ambaye anaitwa Mukwana, so bado wanakuwa arraigned sababu as upon investigation zikiweza kuendelea na the case iliforwardiwa sasa now to that is to High Court. So unaona, so bado inamaanisha kesi inaendelea pale Kibera, so it is still going on. So na yeah, justice ikuwe served pia pale. Yes.
Unaona hapa kuna Joho family loses license for 5.8 billion grain facility at Mombasa Port. The Supreme Court has quashed a decision that granted a firm linked to mining cabinet secretary Hassan Joho a passion to construct second grain bulk handling facilities at Mombasa Port. Ni familia ya utajiri sana.
Yeah.
Familia ya kitajiri, kuna leseni ambayo wamenyimwa ya hizo pesa zote. Kwao they don't count money in millions. They count in billions.
And actually unajua wali kulingana na pia na gazeti la Standard page 3 hapa section kidogo inasemekana ya kwamba that is the Apex Court ruled that KPA had failed to meet the minimum procurement, that is a threshold required by Article 10, section 2C and also 201 and also 227 of the Constitution when it awarded the license and wayleave to Portside Company.
0.8 billion.
So ukiangalia, so kuna zile procurement process ambazo ziko pale hazikufanyika vizuri. That's why the court now ikasema that is lazima mambo yafanywe vizuri regardless of the method that are conducted. They should be conducted in a manner that is fair, equitable, transparent, competitive and cost effective. So ukiangalia pale kotini ndio waliweza kuangalia zile procedure ambazo ziliingia pale. So and we are hoping that even the other processes should be done the same way, zote ziweze kuangalia vizuri ndio pia ikuwe open. Unajua kitu ikiwa open, kuna wengine pia ambao pia wanaweza apply na pia inaweza angalia vizuri, kwa sababu we also need at the same time the terminal, kwa sababu unajua sasa our port bado ina increase in activities, but things should be done correctly in the way they're supposed to be done. Yes.
Sure. I can see kuna good news for investors lobby house team to reduce 10 million 5 in virtual asset service provider bill. Kuna MP slash fines jail, naona Kuria Kimani anasema jail terms for crypto currency firms.
Yeah, cryptocurrency.
Mimi sijui kusema crypto firms currency. At investors in crypto whatever currency market have scored a major win after successfully lobbying a parliamentary committee to reduce the proposed Kenya shillings 10 million fine under the Virtual Asset Services Providers Bill 2025. The state-backed bill initially proposed fines of up to 10 million per infraction. So okay, watu wenye wanajua hii mambo ya by the way, ushajaribu hizi mambo za cryptocurrency?
Yeah, cryptocurrency ziko, bitcoins ziko.
Cryptocurrency
So unajua sasa ni ile tu ile mambo ya money market kule nje unajaribu kufanya somehow.
umefanya? Nilikuwa naambiwa na mtu tukafanya, hata nikamwambia mpaka jina yenyewe sijui kupronounce.
But ni vizuri sana hivyo wanaweza kuangalia because there are so many ways of investing, there are so many ways that people can be, wanaweza fanya. Si watu wote wanaweza enda, zile opportunities zimepatikana za housing, si watu wote wanaweza enda, kazi mtaani, si watu wanaweza fanya hivyo kwa sababu kila mtu kuna ile opportunity ambayo ako nayo. So ni vizuri wakati Wanafanya mambo mengine, upande mwingine wanaweza kuconsider, kwa sababu unajua mambo ya cryptocurrency na yale mengine is the same thing pia na zile online that is a creation opportunities ziko za WhatsApp, za TikTok na yale mambo mengine ambayo yako pale. So kama wameweza kuconsider, inamaanisha hata hizo zingine pia wataweza kuconsider, ndio zile taxation ambazo walikuwa wameweka pale waweze kuziangalia vizuri. Yeah.
Unaona mdosi alikuwa nje. Jana nilipata amechapa speech noma sana. Shachapiwa speech na mdosi mpaka unaangalia kama bado mko hii country. Mdosi ana PR mbaya sana. Mdosi number one ana PR mbaya sana. Alistand pale manze, ukisikia Kenya ikiongea, wakiongea stori za Kenya pale, mpaka unajiuliza, kwani mimi naishi wapi?
Yes.
Msi anaongea manze, Kenya ni kaa state bana. President William Ruto. Nasikia county is looking to Ruto for 415 billion share. All eyes are on the President William Ruto over the release of funds to counties after Parliament yesterday approved 415 billion as equitable revenue share to the devolved units for the financial year ending 30th 20 jana. So county wanasubiri hizi do 415 billion.
Okay.
Yes.
Ni sawa tu na ni mzuri, but remember tulikuwa tumeongea mambo ya timing, eh? Because unajua sasa tushaingia into another financial year. So they need now to exhaust now this the money that was set now for the other financial year. So kuna ile timeline ambao wanakuwa wamepatiwa, ndio nayo kama hatakuwa wamemalizia hizo pesa ziweze kurudi now to the national kule kule kwa treasury. So it is a good thing, but in this financial year ambayo tumeingia wanafaa release early enough, kwa sababu kuna project ambazo zimestall na pia kuna contractors ambao pia wanalia, na pia unaona kuna services za county ambazo pia zimeweza kusimama, mishahara na mambo yale mengine ambayo yanaendelea. So it is a good thing, but wa make sure that this financial year ambayo tumeingia 2025 2026 wameweza kuzitoa mapema ndio services zisiweze kukwama. Yes.
Because hiyo nao ni kitu ingine ambayo kidogo inasukuma watu. People are taking loans to do these jobs.
Yeah.
And we understand when you give, especially young people, mwapea ati umeenda kwa ile inaitagwa AGPO, yenye ina consider young people and also women.
Yeah. Yeah.
That means these people si wa matajiri, hawana pesa. So when you go and get a tender and win a tender, you are expected to work na unafanya yote na unachapa kama ni classes unajenga zinaisha.
Yes.
Ule mtu manzee amechukua kaloan, by the time unampel pesa yake, loan imeaccumulate kwa bank, interest ishapanda juu, so inarudi tu inawakia Mwangi wa Ikwete.
Yeah. Yeah, interest isha. Yes.
Inafanyia Mwangi wa Ikwete kazi.
Yes. So we have a renowned, that is a lecturer ambayo, a US based lecturer has written to British Prime Minister that is urging him not to host President William Ruto, citing contradiction with Britain that is professed democratic values ambazo ziko pale. So it is also a coincidence that huyu professor ambaye ameandika hii barua, ambaye aliandika that is on 29 June, anaitwa Professor Peter Ndiangui. So I don't know if they are related with the blogger ambayo wamesemekana ako missing, but this professor aliweza kuandikia now that is the embassy that is ya kule, aliandikia barua kule that is to the British, that is a prime minister, and now his issues was a decision to host the Kenyan president as a betrayal of human rights and an insult to Kenyans. The UK, that is a decision to host that is a president, is a profound dark moment in his nation history, and it is ill considered. So ukiangalia sasa huyu aliweza maybe sasa kuweza kuforward his sentiment, eh? Na the professor ambayo anafunza pale Florida Gulf University in the United States, so yeye ndiye aliweza kuandika barua. So he's citing now his letters maybe now to his concern according now to what has been happening, extrajudicial slaughter Of unarmed civilians on the street of Nairobi and other towns, and thus amount to nothing short of a state-sponsored endorsement and tyranny. So huyu naye pia anaweza ameforward mtazamo wake. Unajua na tu, kwa hizo nations any letter ambayo inaandikwa huwa nini wanaifanyia inakuwa nini, inakuwa na so much consideration.
Yes.
So we don't know the visit itakuwa lini ama ilikuwa ni lini, but kuna huyu ambaye ameweza kuforward information. Ukiangalia huyu an express, just an example of expression. Pia wale watu ambao wako outside our nation, maybe regardless of what is happening, because these are some of the things that they can, ni mambo ambayo wanaangalia pale na pia yanatu affect economically, na pia in the issue of tourism, because unakumbuka kuna wakati pia, wakati kulikuwa na demonstration, one of the nation that is ika issue statement kwa citizen wao kwa visitation. So it is also some of the issue ambayo zinaendelea, so we wait to see what will happen.
Wow. Huku nako bado kuna story ya vita ya Wanaisraeli. Israel steps up Gaza bombing ahead of White House talks on sasa ceasefire. Unajua watu vita ile wanapigana si vita chache, ndio tunasema we are far much behind other countries because technology ile inatumika kupigana hizi vita. I was trying to look at Israel and I went to the Bible na nikakumbuka zile vita bado zenye zilikuanga wakati wa Israel. You remember during Nebuchadnezzar kulikuwa na hizo vita hizo enzi and thousands of people are dying. The Bible ndio imesema hivyo. Na saizi hiyo vita ni kama hiyo, lakini sasa ya saa hii si ile walikuwa watembea 40 years miguu. Sahii hata watoki kwenye wako, sahii wanaioparetia kwa operation room.
Yes.
Missile inapita. Niko na rafiki yangu ako ni Iraq, ako Kuwait ama ni Kuwait. So ananiambia mahali penye Israel iko na Kuwait ni hiyo nation ya wenye wako Kuwait ndio iko kwenye wanarushania hizo vitu, ati they can see them passing, zinapita kwa anga yao. Najua ndio imetumwa Israel, imeenda kulipuka Israel. But also Waisraeli nao kwa teknolojia wako juu cause wanaunda zile za kucounter attack kabla ifike, ina zinapigania huko juu, not people who are fighting.
And not people.
That is technology.
Technology. Wameweza kuembrace technology. Yeah. So nikiangalia hapa pia as we wind up, kwa sababu pia naona wakati wetu unayoyoma into our local politics. Kalonzo, I will not jump ship and join Ruto.
Yes.
So Wiper, that is a leader, that is a former vice president, Kalonzo Musyoka, has dismissed claims that he is in talk with allies of President, that is William Ruto, with the intention of joining the government.
Uh-huh.
So he stated this, that he is not prepared to be labeled a traitor and affirming his commitment to standing with the Kenyan people. So unajua sasa kuna ile broad based government ambayo imekuwa pale, so maybe kuna ile scheme ya kuweza kufikia wale wengine waweze kuwa nini, waweze kuwa join pale. So yeye pia ametoa statement yake ya kusema ya kwamba yeye hata wa join, akona msimamo wake ambao uko umesimama kabisa. Yes.
Sasa ukiongea kuhusu Ruto next time, nani, Kalonzo Musyoka next time, we don't just start it that way. It is good to respect people. Unajua wakati slogan imekuwa kubwa, you don't just address it that. Unaanza na "Hi kuzo, hi cousin."
But his title hapa is the former vice president. Yes, and he's also now the leader wa Wiper.
Wa Wiper.
Yes.
Yes.
Sasa hiyo ingine ni term
Sasa leader of opposition ni nani kwa hii Kenya yetu?
bado hatujajua ni nani.
Si Gachagua?
Ah, hatujajua ni nani. Kwa sababu wako wengi, kuna Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, Maraga, Martha Karua, Eugene Wamalwa. So hatujajua ni nani.
Wewe ni Kimani wa Kimani, unajua naona kipindi yenyu mkiwa na Kimani wa Kimani.
Na saa ingine nasikia kamchecheto, najiuliza siku moja mi nikuwe upande hiyo nitoe maoni yangu, na nitatoa maoni yangu vizuri.
Yes.
Saizi unajua tumegavaniwa kidogo, sisi tumekuja kuchambua magazeti na producer wetu Bwana Kimani akisikia tumeingia upande ya mlima, upande ya high cousin, atakata hii maneno.
Yes. Eh. Mm.
Na but many people wamekuwa, unajua when we are out there arguing politics and all that, sisi ni more fire, tunapigaga siasa huko nje, but lakini tukifika hapa, so many people wananiulizaga, wewe ukienda kwa TV chapa hii kitu, ongea ongea sijui lakini nasema hapana, sisi we serve the government of the day.
Yeah. Mm. Yes. Yes. Mm. Yeah.
Hivyo ndio tumeruhusiwa kufanya, na imekuwa ni kipindi cha magazeti, but you can have your copy, grab your copy ya The Daily Nation, vile vile The Standard.
Yeah. Mm. Yes. Yes. Mm.
You get, sisi hapa tunakuchambulia tu juu juu, tunakuguzia juu juu, but kuna details ambazo ziko pale ndani.
Yeah. Mm.
Tunakupea tu ni kama headlines ya vile magazeti yalivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
But ukienda pale unaingia ndani, but mimi husema kwa maoni ya mtu, toa maoni yako, yanakubalika, it is valid.
Mm. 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 Yes. Mm.
Kimotho, hata huyu jamaa unaona hapa Bwana Kimotho, iko siku alikuwa anasimama kiti ya MCA na sijui kama bado atasimama, atatuambia wakati wa siasa ikifika.
Yeah. Mm.
Wakati hata mimi naweza simama kiti ya MP Bahati, naweza simama tushindane na Mheshimiwa Irene Njoki kwenye kiti ya MP Bahati, lakini siku hiyo nitakuwa nimeresign Mispa TV na nitakuja kwa Apostle ameniombea, niende nikapambane huko, twende tukaimbe nyimbo.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Yes, sitaimba ile inaimbwa sahi because tuko kwa TV.
Mm. Mm.
Yeah. But we have also seen it's like there is an opposition leader, wako wengi the opposition side, but ni kama wamegawana.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kuna yule kiboko yao, kuna yule anafanya, because Gachagua has become kiboko of this government.
Mm. Mm.
He is a fearless man.
Mm.
Anasimama huko na amesema yeye hafanyi siasa, yeye ameenda kusikiza ground
Mm.
na anafanya mambo yake. On the other hand, the opposition, the government side, they are also doing, but Kimotho, utakubaliana na mimi inakaa the odd when waziri anafanya siasa.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
But also when we do politics, tufanyeni politics zenye ziko na facts, politics zenye si za saizi.
Yes. Mm.
Ukifanya siasa ya zamani uko na shida.
Mm. Yeah. You're out of the race.
The moment unafanya zile politics za zamani, siasa ya kuabduct watu iliisha.
Mm. Ah.
And let me be honest, sasa hii hata siogopi kusema, the prayers zile zimewekwa kwa makanisa, either you are in opposition or you are in government, ile kuongoza uongozi ile chafu, I'm telling you people, kuna msemo ya Kigujarati inasemaga, ama si msemo, kuna statement ya Kigujarati inasemaga ciũngũyũ iria nene rĩu nĩ ciambe cithiĩ cirĩe nyeki, tondũ thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ.
Mm. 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 Mm.
Ta ĩrĩa yameririe mũtũmwo ta Jona yakinya Nineve no ĩgatahĩkio.
Mm.
Ninasema zile samaki kidogo kubwa, the big fish, sasa zianze kukula nyasi, kwa sababu wale samaki wadogo wamekwisha kwa ziwa.
Mm. Yeah. Yes. Mm-hmm. Mm.
Kama ile yenye ilimeza Jona, ikifika kule mji wa Nineve lazima itatapika, na itatapika because you have been given the mandate to lead this nation, but you are not leading the nation well.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
You have been given the mandate to be in opposition, but maybe you are funding goons, I don't know what.
Mm. Yeah.
It doesn't matter where we are.
Mm.
What we need is integrity.
Yeah.
Integrity ndio itatuma hii nation yetu iende mbele.
Yes.
Na watu kwa watu wa integrity, wacha niwaambie, nyinyi mmepewa uongozi na muache kufanya.
Mm. Mm.
Sisi wenye tujapewa tutakuja hapo and it will be taken from you na tupewe.
Mm. Mm.
Utasikia mimi nimepewa governor wa Nakuru County na Mungu.
Na kwa hiyo context ya leadership ambayo umeongelea hapa, sababu naona muda wetu unakwisha.
Yes.
That's why hapa pia kwa Readers Corner kwa Standard wanasema voters should change how they choose their leaders.
Exactly.
It is one of the best. Ni vizuri watu waangalie hapa kwa sababu voters, sababu wewe ambao unaenda kuvote, wewe ndio uko na hiyo choice. So you should change how you vote, how you know we should, voters should change how they choose their leaders.
Na tuseme kama Reverend anaitwa wale ile kipindi ya Emily ile ya anakuwa Reverend nani Jenga, ukienda kuvote ama vile ukienda kanisa unabeba Biblia, notebook na akili.
Yes. Mm. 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 Yes. Yes. And your brains.
Hata siku ya kwenda kuvote beba ID, ujibebe mwenyewe na usiwache akili nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa ajili akili inakuja inamalizia inapotelea hapo kwa line.
Nenda nayo. Yes.
So mtazamaji, sisi tutakoma hapo.
Mm.
Labda una jambo la kumwambia mtazamaji.
Just want to say thank you for our viewers. Thank you for joining us. You can also leave your comment pale kwa to our social media. Na kuwe na siku njema yenye baraka. Thank you.
Nondo hana nguo za heshima. Huo ndio msemo wa leo. Nondo hana nguo za heshima.
Mm.
Nondo ni mdudu kama kipepeo, lakini yule hutembea usiku, na wakati mwingine ukimguza mabawa yake yanakuwa kama unga.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ule mnyama ana sura mbaya sana, ule mdudu ana sura mbaya sana.
Mm. Mm.
So huwa hatembei mchana kwa sababu yeye huwa hapendezi.
Mm. Okay.
Na ni msemo unaotumika sana wakati labda unapata mtu hajavalia vizuri, labda kwa sababu ya umaskini.
Mm. Mm.
Badala ya kushinda ukiambia watu ule mtu ni maskini, sijui hana nini, unamwambia tu nondo hana nguo za heshima, na atakuwa amejijazia ni kwamba huyu mtu hatokei kwa sababu hana nguo za heshima.
Mm. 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 Mm.
Mtazamaji, magazeti tumefika mwisho, lakini hatujafika mwisho wa kipindi ama vipindi za Mispa. Hivyo basi sisi tunapoondoka na kuwapisha wengine, tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia. Wasalam wa marhaba.